Tusikilizane wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisangu sitie karanga, ukawapende madui za
Nakuona mama. Umeshindwa kabisa kuvumilia. Ukaona bora picha ukaiunguze tu.
Kuna mambo ya kuvumilia, lakini sio rafiki wa kijinga kiasi kile.
Kwani wewe Mbunda ndo mara ya kwanza kumuingiza shata kwa bakola? Au mashetani tu jana alikupanda?
Na bado namsaka yule mbunda. Nimwambie ana kwa ana. Kwa mwanamke gani pale kumkodia chumba? Wenzao wanamaliza kwenye vichaka, yeye kazi kuwazima vyumba vya watu.
Hapo wa kumkanya bakola. Kwa Mbunda utajisumbua tu. Unaweza kwenda kwa Mbunda kesho kasikia bakola naye kapita kwa shata.
Subutu! Siku hiyo nadhani ndo atajua kile kinyamkela nyumbani kina kazi gani.
We! Sasa iko kinyamkela kama kingekuwa kinawajibika, si kingegeuza kitanda?
Kivipi?
Si kio kitanda cha wanandoa? Au wewe umesahau maneno ya mwalimu? Kitanda anacholalia mzinifu, hata ukilembe vipi, hata ukitofautisha na kitanda cha gesi. Mimi nafikiri kupitia maneno ya mwalimu, Mbunda yuko sawa tu kuomba chumba ili akacheze mechi yake.
Za saizi.
Mi saizi yako
Kamo.
mpaka uambiwe.
Mimi niko tayari. Au kipaza sauti tumwachie Mbazi ili akija achukue.
Tatizo kujua iko kipaza sauti kama tumemwachia mbazi. Kibebe.
wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisangu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali
Pidodido. Pidodido. Njoo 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 njoo.
Samahani kwa kukusumbua, maana nilitengwa kidogo.
Na usingizi au?
Hapana, kuna shughuli kidogo nilikuwa naishughulikia.
Hata baadhi ya nyimbo zetu za dini nyingi zimejaa vitisho na kukatishana tamaa, kiasi kwamba ukizifuatilia kwa ukaribu hautoweza kuona uzuri wa Mungu katika uumbaji wake. Badala yake unaweza ukaona dunia isiyokuwa na thamani, dunia iliyooza na inayokwenda kututupa motoni. Sababu elimu ya maarifa imeondolewa na kuletwa elimu ya vitabu, na waletaji nao wamebaki na maarifa. Ndio maana leo tuna maprofesa wengi wenye elimu bila maarifa ya ugunduzi. Mke wangu, dhambi haikupi muda. Ukikosea inakuadhibu hapo hapo.
Aha, nimekuelewa sana. Ila leo umewamkia wasomi wasio na maarifa.
Ndiyo, hata hivyo, zamani wanawake wenye akili wasio na elimu walizaa na kulea maprofesa. Lakini sasa hivi wanawake walio na elimu wanashindwa kuzalisha vizazi bora vya watoto walio na hekima, adabu na maarifa. Zamani wazazi wawili walikuwa na uwezo wa kulea watoto 6, lakini karne ya sasa watoto 6 hawana uwezo wa kulea wazazi wawili. Ndio maana mimi nataka kujenga wanawake wenye mabadiliko.
Na mimi nazidi kukuombea ili usipokiona unachokusudia basi wakiona wanao wajao.
Ni kweli kabisa. Nyakati hizi kadri mwanamke anavyozidi kuelimika bila maarifa ndivyo anavyozidi kupoteza vinasaba malizawa vya kuwa mke bora au mama mwema katika familia. Sababu uadilifu, unyenyekevu, lugha nzuri na majukumu ya mwanamke kwa mume imekuwa misamiati kwa wanawake wasomi wenye ndoa zao mijini. Wasichana wa sasa wanapenda kujijenga katika mionekano na mavazi, lakini kama hawajivunii tabia njema. Huyu mama Kashata amekuja kuchukua milango yake.
Yeye hakufika leo, ila amemwagiza mwanae kama.
Kila nikisoma Biblia nazidi kumchukia shetani, kwa sababu yeye ndo alimwomba Yesu abadili mawe kwa mkate. Sasa mimi najiuliza, kama mawe angekuwa mkate, hizi nyumba zetu zingejengwa na mikate? Haya, siku ukigombana na anayekudai, anakuja na kikombe kimoja cha chai, anakula nyumba yote. Mapenzi bwana.
Yamefanyaje?
Mimi mwenzako kipindi aliponisibu nilikuwa natoa maji ndani napeleka kisimani bila kujua lolote. Alafu
Kelele! Nenda kamwongopea wala yako.
unanikanyaga basi bwana.
Hebu nisubiri, natoka mara moja.
Yaani moyo wangu umefanya pu. Nilijua umekuja na batani.
Pole sana. Najua kwa nini ulifikiria batani kaja. Upo katika ukosefu mkubwa sana. Kama unakumbuka, nilishawahi kukuambia kwamba kushiriki tendo la ndoa kabla ya kuoa ni sawasawa na kufungua zawadi kabla hujakabidhiwa.
Nakumbuka.
Lakini uyafanyie kazi maneno yangu. Leo nimesikia waraka mpya uliofungua huku ukizidi kukandamiza moyo wa Mwaija. Nimeumia sana kuona mwanaume mwenzangu unashiriki katika kuitesa mioyo ya wanawake. Usicheze na moyo wa mwanamke, sababu anao mmoja tu. Amini kwamba ukiuharibu atapoteza dira ya maisha yake. Kama mchezaji kweli, cheza na matiti yake, maana anayo mawili. Kama moja utaliharibu, moja litawajibika katika kumnyonyesha mleta maendeleo wa baadaye. Vile vile kucheza na matiti ni chanzo cha uwekezaji wa mtoto mwilini mwake. Pia kuzaa kunamfanya mwanamke awe huru kwenye ndoa. Ukifanya hivyo utakuwa umeleta faraja kwa mwanamke.
Nakuelewa sana ndugu yangu.
Katika uelewa wako Jitahidi sana kutofautisha kati ya mwanamke na msichana. Mfanye msichana awe huru ili aje kuutumikia wanamke wake. Lakini unapomharibu akiwa msichana, atajuta sana akiwa mwanamke huku likitajwa jina lake.
Naona nitarudi kesho kutwa, sababu hata shemeji nilimwambia sio jambo la kufika na kurudi.
Hata mimi nahisi mkifanya hivyo mtapunguza kidogo munkari ya kijiji na mtapunguza utojaji wa ukoo kitambali.
Yataisha tu haya kwa hali yoyote ile.
Mungu awatangulie katika hilo na mfike salama.
Hebu njoo. Mbona ninyi mko wachache? Wengine wameondoka.
Wengi wanadai Fidodido hakutangaza na ndio maana hawajawasili.
Sasa kwa nini ninyi mmekuja?
Sisi hatujakubaliana na hilo, sababu tulimuona akiwa amebeba kipaza sauti, lakini hakuwa anatangaza.
Sawa. Na nyinyi nendeni nyumbani.
Sasa ilo wazo la kuolewa wawili, mwambie amuoe yule mwali, kesi iishe.
Kwa hiyo ndio itakuwa imesaidia nini hapo?
Hapo utamtazama kama mke mwenzako na sio adui yako tena.
Unajua kuna vitu vingine ukivitafakari mpaka unaona kinyaa. Yaani mimi nikatumike na mwanaume mmoja na shata. Hivyo vitu vinaniumiza pia.
Sasa utafanyaje shoga yangu, wakati yule binti kaanza kutanuka mapema kabla ya kukua? Na isitoshe mshatwangia mchi mmoja, utafanyaje sasa?
Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni.
Karibu.
Njema tu, wazima.
Wazima.
Huyu mdogo wako nimemkuta.
Saa hizi huwezi kumkuta hapa, labda uende kilabuni.
Na nyinyi mbona hamjaja leo?
Hatujasikia kama leo kuna kikao.
Mimi nilimwona anatoka na kipaza sauti hapa, lakini inavyosemekana hakutangaza. Nami pia nikajua hivyo baada ya kuziona zile beti ziko pale pale juani. Nikajua labda kitakuwa kibovu.
Asante.
Haya basi, kwa hiyo.
Tusikilizane wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane.
Nilichogundua mwalimu ni kwamba Mungu ambaye anayeweza kubadili jiwe kuwa mkate ndiyo Mungu anayeweza kubadili maji kuwa mvinyo, ama kumbadili demu wako kuwa mkeo au mchepuko. Kwa sababu siku hiyo uliponiambia nichunge sana nisije nikapata mwanamke anahitaji ndoa kuliko kunihitaji mimi, leo ndio nimeelewa.
Sisi tunawahi kwa siku zangu. Haya.
Hebu naomba iko kipaza.
Basi. Ila angalia, maana bado kinanidai. Alafu mwalimu, ulisema kwamba baridi inapozidi sana usiku ndo wanaume hugundua kwa nini mwanamke akaitwa jiko, eh? Amsalimie jiko lako na wewe. Wewe mioyo.
Samahani, naomba niwaulize, mbona mnajisumbua kumfunika wakati kuna watu washamfunua zaidi ya mafunuzi mnayojua ninyi?
Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, kumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisamvu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali aye, aye.
Kitendo cha kumficha nguru utakuwa unatengeneza hali ya watu kutaka kujua halipo, ili kuthibitisha harufu wanayoihisi. Lakini nguru ukimweka wazi, kila mmoja atamdharau, sababu watakuwa tayari wameshajua chanzo cha harufu hiyo.
Tusikilizane wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisamvu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali